Basi asanteni sana mababu wa kivita na historia ya dunia na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia huko duniani. Niliko mimi ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka huko Katoro, kanda ya Ziwa. Lakini amani hiyo ipo mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine amani hiyo hakuna. Na pia jambo lingine la msingi zaidi ni kwamba kwa sababu binadamu ni mbinafsi, kwa sababu binadamu ni mbinafsi, na kwa sababu binadamu yupo na ataendelea kuwepo hapa duniani mpaka pale binadamu atakapobadilika mazingira, kwa sababu tunakoelekea binadamu amekuwa akibadilika maumbo, akibadilika muonekano, akibadilika picha yake kwa ujumla na kuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Na ndio maana unaambiwa binadamu wa kale kabisa na binadamu wa sasa tuko tofauti kwa tabia pamoja na matendo, tuko tofauti kabisa. Kikubwa zaidi ambacho natakiwa kukifahamu ni kwamba dunia hii ni uwanja wa vita. Ndio maana kuna baadhi ya Waswahili wanakuambia kwamba dunia ni tambara bovu, dunia ni tambara bovu. Ndio maana basi huwa linatoboka. Tuliwaambia mwanzoni kabisa, nadhani kesi ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kesi yake tulishaifunga kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu Vladimir Putin alikwisha shinda vita kabla vita havijaanza, na kwa sababu wazungu wanapenda utani na kujaribu watu, ndicho ambacho mara nyingi basi kimekuwa kikiwaponza. Wazungu wanapenda utani na wanapenda kujaribu jaribu watu ovyo. Basi na hali hiyo imesababisha mambo mengi sana kwenda ndivyo sivyo kwa upande wa wazungu, sana sana walipoenda kupambana na Vladimir Putin, jasusi wa zamani huyu wa KGB, mzalendo wa taifa la Urusi ambaye ameamua kulipigania taifa lake kwa gharama yoyote ile, na ameamua kuifundisha dunia adabu, dunia ambayo hii kwa sasa inaongozwa ama kuendeshwa na Myahudi wa michongo michongo na Wayahudi wa michongo michongo, kwa sababu Wayahudi ndio wanaoendesha hii dunia. Unaweza ukakubaliana na mimi, unaweza ukakataa, lakini ifahamike tu kwamba Wayahudi ndio wanaoendesha hii dunia. Wayahudi ndio wanaofanya mambo mengi sana makubwa hapa duniani. Wayahudi ndio watu wa kwanza kabisa kwenda kinyume na taratibu za kimungu. Wayahudi ndio watu wa kwanza kabisa kuanzisha mifumo na sheria mbalimbali za kipesa ili waendelee kumtawala mtu, ili waendelee kujinufaisha wao. Kushindwa kwa Marekani, kushindwa kwa Marekani ni kushindwa kwa Israeli. Kushindwa kwa Israeli ni kushindwa kwa Marekani. Lengo la Israeli ni kuwafuta Palestina, na lengo la baadhi ya makundi ya kujihami, makundi machache, yani makundi yale ya harakati, makundi ambayo yamejitoa mwanga. Kwa mfano nazungumzia labda Islamic Jihad, au nazungumzia labda hawa waitwa Mujahidina, au nawazungumzia hawa wanaitwa Al-Qaeda, au nawazungumzia hawa IS kipindi kile, au nawazungumzia IS ambayo inaongozwa na Ali Baghdad, na makundi mengine mengi ambayo yapo Mashariki ya Kati ambayo tumekuwa tukiyasikia kwa miaka mingi. Makundi haya lengo kubwa lao ni kuhakikisha kwamba wanalinda rasilimali zao, lakini pia sio tu kulinda rasilimali zao, ni pamoja na kulinda utamaduni wao, pamoja na kulinda dini yao, pamoja na kulinda utu wao. Ndio maana makundi haya yameamua kuingia vitani.
Sasa lengo kubwa la Marekani tangu mwanzo lilikuwa ni kuwafarakanisha, ilikuwa ni kuwagawa Waarabu, na Marekani amefanikiwa kwa asilimia kubwa kuwagawa Waarabu. Na Waarabu kwa kutokujua ama kwa kujua wamejikuta wamegawanyika katika mafungu mafungu, na hii imepelekea kwa Waarabu kwa watu dhaifu kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa wachache wenye akili timamu, kwa sababu sio watu wote wana akili timamu, wachache wenye akili timamu wakaamua wasimame kidete. Ndo makundi kama hayo unasikia Hamas, unasikia makundi kama hayo Al-Qaeda, unasikia makundi kama hayo Mujahidina, unasikia makundi kama hayo Islamic States, unasikia makundi kama hayo Al-Nusra Front, unasikia viongozi kadha wa kadha wachache wameamua kujitoa kafara dhidi ya Marekani, dhidi ya maslahi ya Marekani hapo Mashariki ya Kati. Ndio maana vita Mashariki ya Kati haviwezi kuisha. Na kifupi tu kabla sijaendelea, mfahamu ya kwamba Urusi kule upande wa mashariki mwa Ulaya, wazungu wamemtafuta Urusi kwa kipindi kirefu sana wakitaka kumshusha kiuchumi, na Urusi yuko vitani mpaka sasa, japo vita ameshinda kwa lugha ya kawaida, lakini wazungu nishawaambia mara nyingi, wazungu hawakubali mapema kushindwa. Ni watu fulani vya ambao wana roho ngumu na wana visasi vya milele, na ni aibu kwa wazungu kushindwa vita. Ni aibu kubwa mno, ni aibu kubwa mno kwa wazungu kushindwa vita dhidi ya Vladimir Putin. Sasa je, watajitoa kwenye vita hivyo? Je, watajitoa kwenye hivyo vita au wataendelea kupambana na Vladimir Putin? Kumbuka moja ya kauli ya viongozi wa Umoja wa Ulaya wakina Stoltenberg, wakina Bi Ursula Leyen, na wengine wengi, wakina Emmanuel Macron na wengine wengi wa Marekani wale wamekuwa wakitoa kauli kadha wa kadha kwa madai ya kwamba hawatakubali kuona Urusi anashinda vita, na wanafahamu katika akili zao ya kwamba ni hatari sana kwa Urusi kushinda vita, ni hatari sana. Hii ina maana kwamba usalama wa Umoja wa Ulaya utakuwa ni mdogo sana, utakuwa ni mdogo sana endapo Urusi atashinda vita. Tumezungumza ya kuzungumza kwa kipindi kirefu sana, tumeona pia ya kuona vivyo hivyo ya kwamba NATO wako pale, NATO wamejidadavua na kujitambulisha katika ulimwengu wa kwamba wao ndo walinzi wa rasilimali za Umoja wa Ulaya, au ni NATO. NATO wamepambana sana sana sana, NATO wamehangaika sana kuhakikisha kwamba wanamdhibiti Vladimir Putin, lakini bado imeshindikana. Bado hali ni mbaya, bado mambo ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni ya moto, na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Moto ambao Vladimir Putin amewapelekea Umoja wa Ulaya katika historia hatukuwahi kushuhudia tangu vita vya pili vya dunia mwaka 1945 hatukuwahi kushuhudia. Tumeona uchumi umeyumba sana kipindi hiki. Wazungu kipindi hiki wako duniani kote kutafuta mbadala wa gesi, wako duniani kote kutafuta mbadala wa mafuta, wako duniani kote kutafuta rasilimali ili waweze kurudisha uchumi wao ambao umekufa. Wanamlaumu nani kama sio wao wenyewe? Watamlaumu nani kama sio wao wenyewe? Lakini pia vile vile ukiangalia kinachoendelea Mashariki ya Kati, kinasikitisha, kama sio kwamba kinatisha, kinasikitisha sana Mashariki ya Kati. Myahudi wa michongo michongo bado anaendelea na michongo yake, lakini pia Hamas bado hawajashika tamaa na kukata tamaa. Bado Hamas wameendelea kukaza fuvu na wameendelea kupambania kile wanachokiamini wao ya kwamba Israeli pale sio kwao na wao ndio kwao. Kwa ukifuatilia kiundani zaidi unagundua ya kwamba dunia hii wamejaa wabishi wengi.
Wamejaa watu ambao ni wabishi katika ulimwengu wa sasa. Ndio maana usalama ni mdogo, watu wengi ni wabishi. Lakini pia wazungu hao hao ambao walituambia tushike amri 10 za Mungu, wao ndio wa kwanza kwenda kinyume na amri 10 za Mungu ambazo walituletea miaka ya nyuma. Basi ni mimi tu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, sina lingine ambalo nikawaambia kwa sababu niko kijijini sana huku kusini, kwa siwezi kujieleza sana. Lakini pengine muda ukifika, nikirudi huko wapi huko mjini, nitaweza kuwaelezea mengi ambayo nimeyafahamu, ila kwa sasa kwa uchache tu, duniani ndiko mambo yaliko. Kwa Santiago anakuambia ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Maeneo mengine amani hiyo hakuna. Kwa ni washukuruni sana. Dunia ni tambala hili ambao wanasema ni bovu, ndio maana linatoboka. Kwa dunia ni mimi na wewe. Tuitakie amani Mashariki ya Kati, tuitakie amani Ulaya Mashariki. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Nipo kijijini huku kuongea na wazee. Asanteni sana.